Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu,
Una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
utukufu na ukuu.
Una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu,
Una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
utukufu na ukuu.
Una yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha salama hadi hapa ukanda wa Ziwa na kwa namna ya pekee hapa kituo cha Kawekamo katika Jimbo Kuu la Mwanza. Kituo hiki nimekiona binafsi kikikua tangu mwanzo wake, wakati ule hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala akiwa askofu mkuu wa Mwanza, na mwaka ule wa 90 ilikuwa ni neema kubwa kwa taifa letu kumpokea Mtakatifu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na kama mmoja wa maaskofu wa Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania, ni pamoja kati ya wale waliofuatilia sana maendeleo ya kituo hiki. Kwanza katika kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Baba Mtakatifu, lakini Vile vile
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu
baada ya Baba Mtakatifu kupita hapa na kujaza baraka zake, hatua kwa hatua wakaendelezwa na kufikia hali hii ya sasa. Mimi nilikuwa mmojawapo ambao mara nyingi nilikuja na nikalala hapa, lakini baba askofu alikuwa bado anakaa huko chini, alafu polepole akaanza kujenga nyumba ya askofu mkuu, na mpaka Askofu Mkuu Mayala alipofariki tulikuja kusali hapa mahali na kwenda kumpumzisha katika kanisa la kule mjini Ugando. Kwa hiyo ni mahali ambapo kila nikipita pananiamshia hisia nyingi za kihistoria za upendo na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kutambua kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuja hapa akasali, na hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala ambaye alikuwa mmoja kati ya maaskofu rafiki zangu wa karibu sana, kwamba amefanya kazi kubwa kupendeleza mahali hapa. Hivi ninapopita siku kama hii ya leo, najisikia kwa namna fulani kurudi nyumbani, lakini katika historia iliyopita. Nawashukuruni ninyi mliofika kupokea hapa mwanzoni mwa ziara yetu. Pengine tutaona hatua kwa hatua kadiri tunavyoelekea huko Kiabakari katika kituo cha huruma ya Mungu ambacho pia kina historia ndefu pamoja nami. Mwenyezi abariki uwepo wetu wa pamoja katika kipindi hiki na tusindikize katika yale yote tutakayopaswa kuyafanya, na atulinde salama hadi tutakapokamilisha hii hija yetu. Asanteni sana.
Bwana nitie nguvu niwaite waje kwako. Bwana nitie nguvu niwaite waje kwako milele. Tazama Bwana, ninakuja kwako nikikuomba neema, nisaidie na mimi nitende yaliyo mema. Kwako Bwana wangu nishike mkono wako nami uniinue, nikuite na uitike, unionyeshe Bwana nisiyoyajua. Kwako Bwana wangu nishike mkono wako nami uniinue, nikuite na uitike, unionyeshe Bwana nisiyoyajua.
Nishike mkono wako nami uniinue, nikuite uitike, unionyeshe Bwana nisiyoyajua. Wako Bwana unishike mkono wako nami uniinue, nikuite uitike, unionyeshe Bwana nisiyoyajua.
Wapo wasioamini